نعم سرى طيف من أغرى فأرقني. نعم سرى.
Habari gani, uhali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV. Habari yako ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV. Habari yako wewe shabiki yetu ama fans wetu wa Twari Online TV. Habari yako wewe mpenzi wa kipindi hiki cha Ahlul Dufufi. Habari yako wewe ndugu mtazamaji wa Ahlul Dufufi. E bwana, kipindi kinachokuwa hewani hivi sasa ni Ahlul Dufufi ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Twari Online TV, na kama inavyokuaga ama kama ilivyo hada, mtangazaji wako wa kipindi hiki ni mimi yule yule ambaye nafahamika kwa majina ya Alhabibi Ibrahim Lumbongo, ukipenda unaweza kaniita Jenerali. Pia bwana, Twari Online TV nyuma ya kamera yetu kuna director Omi. Bwana, ukiangalia Twari Online TV vikija vipindi basi jua kazi ya mkono kuna kuhusika na kamera, nyuma kuna bwana brother Omi ama director Omi. Na Twari Online TV tuna kawaida ile ya kufanya majambo yetu ya shooting kwenye hadhara, na Twari Online TV majambo yetu sisi yanahusika ni yale ambayo ni yanaendana na dini yetu ya Kiislamu. Ikiwa nje na mlolongo wa dini ama sheria ya dini hatuwezi kufanya. Basi nikusihi tu kama utahitaji huduma yetu ya kushooting video ikiwa ni hadhara ama maulidi, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba ambazo zitapita hapo chini. Utachukua hizo namba, utampigia director Omi na utampata, ataweza kulifanikisha jambo lako insha Allah. Lakini pia Twari Online TV bwana, tunahusika na mahususi kabisa ya upigaji picha kwa aina yoyote ile picha tutakazohitaji, tutachukua namba zetu, utaweza kututafuta. Bwana Twari Online TV, ikiwa bado hujajiunga wewe shabiki wetu ama fans wetu, hujajiunga sambamba kabisa kupitia channel ya Twari Online TV ndani ya YouTube, basi nikusihi tu uweze kugusa neno lililoandikwa subscribe ambalo limeambatana na alama ya kengele. Maandishi yao ni mekundu ambayo yatapita pia hapo hapo chini. Ukiagusa maandishi itakuwa umefanya vizuri zaidi na utakuwa umejiunga sambamba na sisi wana Twari Online TV, na itakuwa kila tukirusha vipindi vyetu vya Ahlul Dufufi basi vinakufikia moja kwa moja. Lakini Twari Online TV unaweza kuifuatilia kule TikTok vile vile kwa jina la Twari Online TV, lakini ikiwa Facebook basi utaifuatilia kwa jina la Twari Dufufi, na pia kuna WhatsApp group, ikiwa utahitaji basi utatuwekea namba zako ama utatuma neno niunge kwa njia ya SMS kule WhatsApp kwa namba 0623 49 04 43, na sisi tutakujoin kabisa katika group letu la Twari Online TV ndani ya WhatsApp. Bwana Twari Online TV, sasa sisi bwana, siku ya leo tumepata fursa ya kutembelea katika madarisu ambayo ipo maeneo ya Kiwalani, na madarisu hii inaitwa Madrasati Musawwara almaarufu Wakombozi wa Ng'ambo. Sijajua ni kwa nini wamekuwa ni wakombozi wa ng'ambo, ila tukiingia ndani kabisa kipindi hiki tukiwa tumeanza majadiliano na wana Musawwara tutabaini ni kwa nini wamekuwa ni wakombozi wa ng'ambo. Basi nikukumbushe ndugu mtazamaji, jina langu mimi ikiwa bado hujalinakili kwa majina naitwa Ibrahim Lumbongo au ukipenda unaweza kaniita Jenerali. Sasa bila kupoteza muda niweze kufungua kipindi hiki na tukutane na mwenyeji wetu ambaye amekuwa ni mwakilishi wa Musawwara Madrasa almaarufu Wakombozi wa Ng'ambo, na tutapata kusikia salamu na utambulisho japo kwa ufupi kutoka kwake. Na sasa moja kwa moja kwa kufungua kipindi hiki niseme tu kwa maamkizi ya watu wa peponi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana ndugu Alhabibi Shehe, karibu.
Asante sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Salama, alhamdulillah. Sijui nyie.
Kheri mwalimu. Bwana, japo kwa ufupi tuweze kufahamu japo majina yako na cheo chako ndani ya Madrasati Musawwara.
Kwa majina kamili kabisa naitwa Malunda bin Abbas. Kwa jina maarufu watu wengi wananifahamu kwa jina la Dispark Counter.
Dispark Counter.
Yes. Lakini pia ndani ya madarisi ya Musawwara ni msemaji.
Ni msemaji. Bwana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, tunaweza kubaini bwana ndugu yetu kwa majina anaitwa Dispark Counter na ndani ya madrasa hii cheo chake ni msemaji. Ukiachana na usemaji ndani ya utendaji wa zile twari ama zile ala zetu za dufufi, kipi unachoshiriki wewe shehe?
Ukiachana na usemaji, lakini pia mimi ni mpiga dufu hapa Musawwara, napiga dabo.
Piga dabo. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, bwana Dispaki ni msemaji wa Madaris Musawwara ama wakombozi wa ng'ambo, lakini pia ni mpiga dabo na ni matata sana katika piga dabo. Basi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, nikukumbushe tu jambo moja bwana, sisi hapa Twari Online TV tupo na bosi wetu ama tajiri wetu ambaye ni mdhamini wetu na si mwingine D Islamic Fashion. Itakuwa nimekosea sana au nimeacha zile fadhila zake za kumtaja huyu bwana ndani ya kipindi hiki cha Ahlul Dufufi. D Islamic Fashion bwana ni mahususi kabisa.
Kwa lengo ama kwa dhumuni la kuvalisha waoaji ama maharusi wa kiume ambao ni wanaendana na ule mtindo wa Islamic fashion. Na ukiangalia mfano mfupi ama mfano wa wazi kabisa, ukiniangalia mimi hapa juu ya kichwa changu nina kitambaa aina ya Oman Style, na hii bwana ni mikono ya D Islamic Fashion. Nikaona leo sasa nikaingia moja kwa moja kwenye kipindi cha Ahlul Dufufi bila kupendeza. Nimeenda bwana pale D akanichagulia kanzu na pia akanipa na kitambaa ambacho nimevaa hapa kichwani, na ndio maana ukiniona kidogo na nawili nawili, au Dispaki nimekosea?
Sio, umependeza sana.
Alhamdulillah, shukran mwalimu. Bwana mimi nimependeza ni ndani ya D Islamic Fashion. Basi nikusii na wewe ndugu yangu, cha msingi ama wenyewe wanavyosema kwamba wewe andaa jambo lako, jambo la nikaa, lakini kuhusu kupendeza mwachie mpambaji. Na mpambaji ni nani? Ni D Islamic Fashion. D Islamic Fashion bwana wapo Mbagala Maji Matitu ndio wanapatikana D Islamic Fashion, na kwa namba zao labda unaweza kuwapigia kwa namba 0784 88 42 80. Narudia 0784 88 42 80. D Islamic Fashion ni mmoja tu, kwa hiyo isije ikawa tena kuna longolongo za mwingine sijui hivi na hivi, hapana. Pia unaweza ukafuatilia kule Facebook kwenye page yao ya Chibudi, unaweza kukuta kule posti zao na kazi zao zote zipo kule. Hivyo basi ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, sasa rasmi kabisa, kaa kwa kutulia, kaa tayari, tunaenda ndani ya kipindi hiki cha Ahlul Dufufi, karibu kabisa au sambamba na ndugu yetu Bwana Dispaki ambaye ni mtangazaji ama msemaji wa Madaris Muswawara ama Wakombozi wa Ng'ambo. Bwana ndugu Dispaki, sisi kwanza tumefurahi wanatwali kuja hapa Muswawara Madrasa na hatimaye bwana nyinyi mmetupokea. Sasa Bwana Dispaki, swali langu la kwanza ambalo nataka nijue tafsiri yake ama maana yake au ni kwa nini imekuwa hivi, maana litamka na sijui maana yake imekuwaje. Ili neno wakombozi wa ng'ambo limetokana na nini shehe?
Wakombozi wa ng'ambo imetokana katika hizi twali zetu hizi.
Kwa nini mpo ng'ambo?
Hapana, lakini ina historia yake kidogo. Na historia yake ili asili kabisa ili jina limepatikana Zanzibar.
Zanzibar. Kwa kwamba nyinyi mpo ng'ambo na Zanzibar ndio ikaja kuwa wakombozi wa ng'ambo ama
Kwa maana miaka ya 2007 na 8 ili jina lilipatikana visiwani Zanzibar. Tulikuwa tuna ndugu zetu kule, tulikuwa tunaenda miaka hiyo. Kwa hiyo nakumbuka mwaka 2008 tulikaa na ndugu zetu hawa Juhudia
Juhudia Zanzibar.
Bububu. Kwa hivyo katika twali zetu hizi kuna majamvi yale magano.
Ndio.
Kwa hiyo pale bwana lilipigwa jamvi ambalo liliweka rekodi yake
Ikapatikana jina wakombozi wa ng'ambo.
na jina la wakombozi wa ng'ambo. Na rekodi ilikuja vipi? Kwa maana zamani na sasa hivi kidogo kuna utofauti katika utendaji wa majamvi. Sasa hivi majamvi kuna idadi ya kaswida, mtafanya kasida mbili, kasida tatu.
Ndio.
Lakini kwa miaka ile ya kipindi kile ilikuwa mnapiga mpaka mtu anaishiwa.
Bwana ni kwamba pole unagonga gonga nigonge gonga nigonge ikiwa umefika tamati.
Yaani wewe piga unapopiga, lakini ukiishiwa unasema mimi nimeishiwa kwa leo. Yaani zamani ilikuwa hivyo, unasema mimi leo nimeshindwa, nitajipanga mwaka mwingine au siku nyingine.
Na hapo inakuwa ni kasda tu, au unachanganya chochote unachokijua mwenyewe unaweka.
Hapo ni kasida tu, kwa sababu hata hizi bashiri au hizi bashirafu ambayo inafahamika kama ni nyongeza zilikuwa bado, yani zilikuwepo lakini zilikuwa hazibambi kama sasa hivi. Kwa hiyo tuliwekeza sana kwenye kaswida kwamba
Sasa ile direct bwana, hawa ni wakombozi wa ng'ambo lilitoka kwa nani labda?
kule kule Zanzibar ndo nakwambia kwenye hilo jamvi, yani tulivyokaa pale lile jamvi, baada ya kufanya vile tuliyofanya, akasema da, kweli hawa jamaa wameonyesha kweli hawa ni wakombozi wa ng'ambo.
Kwani Musawara kabla Musawara kwenda Zanzibar hakuna ambaye katoka huko ni ng'ambo kwenda kule Zanzibar?
Kwa miaka ile zilikuwepo hizo darasa zinaenda na kurudi, lakini ukija katika mazingira ya upatikanaji wa jina, ilipatikana jina kutokana kwa kipindi kile, kwa mtu ambaye anafuatilia twali alikuwa na, ukimwambia ukimtajia darasa kama Juhudia ambayo kwa Bububu, yani kwa kipindi kile lilikuwa ni darasa ambalo lilikuwa ni kubwa, kwa maana kubwa kiuwezo, yani lilikuwa lina uwezo mkubwa, kwa hiyo likawa kubwa. Kwa kukaa nalo kwa kipindi kile na kufanya vizuri mpaka kukubali ilikuwa ni changamoto.
Changamoto.
Ndo lilipozaliwa hilo jina kutoka kwa Wazanzibari wenyewe na kuthibitisha kwamba hawa jamaa Hawa kweli wakombozi wa ng'ambo.
Ni wakombozi wa ng'ambo. Bwana basi shukrani kaka, niweza kufahamu kwa nini mmekuwa ni wakombozi wa ng'ambo. Bwana do, lakini hivi hilo jambo lilikuwa ni muda gani ama ni muda mrefu sana?
Hapana, hiyo ilikuwa ni 2007.
2007. Kwa hiyo jina limeanza kudumu tangu 2007 mpaka kufikia hivi leo 2025.
Yaani hapa katikati kilichotokea ni kwamba baada ya kupata hilo jina kule kutoka kule, tukawa hatukuanza kulitumia rasmi kwa muda huo. Tukakaa nalo, ila tulirudi nalo kama ni heshima yetu katika Twari. Ila baada ya muda hapo mbele tukawa tumepata kidogo changamoto hapa darasani. Katika muunganiko wa vijana ambao tulikuwepo miaka mingi, ambao nikizungumzia ni listi letu la wapigaji, walipatwa na mitihani tofauti tofauti, ambayo kuna mpiga dabu wangu ule alipata matatizo ya kuanguka katika shughuli zake za kazi, kwa maana ni fundi wiring. Kwa hiyo alipata matatizo kidogo ya kuanguka na viganja vyake vilivunjika. Kulikuwa na mpiga namba 4 ambaye alikuwa anacheza mpira. Katika mambo yake ya mpira huko alipocheza cheza bahati mbaya alivunjika mkono. Lakini pia mpiga besi katika masuala yake ya kazini kidogo kulitokea changamoto. Mwalimu Hamza pia ambaye ndo mtunzi, ni mwalimu wetu hapa darasani, pia alikuwa ametoka. Kwa hiyo kwa namna fulani tulipata changamoto ya kushuka kidogo kitasnia.
Yaani mambo yakawa tafarani. Sawa, kwa visiwani Zanzibar jina la wakombozi wa ng'ambo bado linaendelea kwamba mkienda inaonekana bwana wakombozi wa ng'ambo wamekuja ama sasa hivi alipo tena.
Liliendelea, lakini mara ya mwisho kuacha kwenda Zanzibar ilikuwa ni 2010. Kwa maana toka 2010 ndo hatujaenda tena mpaka leo.
Kwa tangu 2010 mpaka sasa hivi huenda ikawa jina yenyewe kule ishasahaulika. Mkija tena kumbe wa jamaa bado wapo.
Ilishasahaulika kwa sababu sasa hivi kuna madrasa zingine. Unajua sasa hivi Zanzibar pia kuna mabadiliko. Unajua kipindi tunaenda kule kulikuwa kuna wale talbia, kuna awajudia, kuna maadili, kuna nuriakini, lakini sasa hivi ukienda Zanzibar hizo darasa uzikuti, utakuta tu Itifaki, Safina, Khalidi. Kwa hiyo kuna kizazi kingine ambacho unahitaji tena kuwaelewesha.
Okay, hivi Musawara, hii njia ambayo anaitumia katika upigaji dufu hizi za kasda imekuwa ni njia ya nani ama mwalimu ni nani wa njia hii?
Mwalimu Hamza,
Hamza, kwamba kaja na njia yake binafsi hapa darasani.
yani yeye ndo katwini hapa, twini yake, na ndo yani ndo hiyo ambayo tumeishi nayo toka mwaka 2000 huko mpaka tunazungumzia leo 24 tunatembea na twini, hatujai kuhama.
Hii njia ambayo mnaipiga nyinyi ama njia ambayo kaja nayo mwalimu Hamza ni darasa gani lingine ambalo linaendana na njia ambayo nyinyi mnaifana?
Kwa mbali sio sana, ila kwa mbali sana, kwa mbali unaweza ukaipata Swifa.
Swifa. Hivi katika hii ndani ya wapi hapa panaitwa Kiwalani, ndani ya Kiwalani kuna darasa zingine tofauti na Musawara ama darasa ni Musawara tu?
Kiwalani. Musawara ndo mzazi hapa.
Kwamba ndo mzawa ama ni mkongwe?
Ndo mzazi, yani kwa maana darasa nyingi ambazo zipo hapa Kiwalani zipo, lakini asilimia kubwa ya vijana wameanza hapa ndo wakaenda kwenye madrasa nyingine.
Wameanza kaenda kwenye madarasa nyingine, lakini inakuwaje bwana Despark umeanza na hujaenda darasa lingine, upo hapa hapa?
Hiyo sasa ni upendo na moyo wa mtu, kwa sababu inategemea upo darasani hapo umefuata nini na unatoka hapa kwa ajili ya nini. Binafsi nimekuja hapa Musawara kwa muda mrefu toka nimeishi hapa, nikaona mapenzi ambayo nipo nayo hapa Musawara na namna maisha ambayo tunavyoishi hapa ndani ya Musawara, uongozi kwa ujumla, sikuona sababu yani kila nikiangalia darasa lingine naona siwezi kumechi nalo tofauti na hapa.
Kwani tangu unalijua dufu sio umeanza kulijua hapa Musawara?
Yeah, dufu nimeanza kulijulia hapa na kila kitu nimekijulia hapa kupitia Mwalimu Hamza.
Una muda gani kwenye tasnia hii ya dufu?
Niko kwenye tasnia hapa nimeingia toka miaka 2000 hadi sasa hivi nazungumzia ni miaka 24.
Na miaka yote umedumu ndani ya Musawara. Do, alhamdulillah bwana, jambo la kheri sana maana do Musawara, kwamba Musawara umeikuta ukaenda nayo na mpaka ulipofikia hivi sasa.
Yeah, yani Musawara nimeikuta, na ndio maana nikakupa listi hata la wapigaji wangu kuanzia mpiga besi mpaka namba 5. Ni watu wote ambao tumeishi hapa pa Musawara na hatujatoka toka miaka.
Kwa Musawara ni kongwe sana.
Ni kongwe na ni kubwa pia.
Okay, hivi Musawara upinzani ama yani ule upinzani ndani ya Kiwalani upoje na zidi ya madarasa mengine?
Kiupinzani hakuna upinzani, ila isipokuwa ndugu zetu au tuseme wadogo zetu ambao ni madrasa zingine huwa wanajaribu kutaka kutengeneza upinzani, lakini inakuwa ngumu kutokana hata wao wenyewe nje ya vitu vyote wanaijua Musawara ni darasa kubwa, ni darasa ambalo limeshiba katika uongozi, ni darasa ambalo limejipambanua vizuri katika tasnia. Na ukija kuangalia hata wapiga dufu wengi ambao wanapiga hapa Musawara kuanzia listi nzima na wapigaji ambao wanapiga katika madrasa hizi za Kiwalani wanazidiwa kwa kila kitu, kuanzia umri, ukongwe. Kwa hiyo yani automatically kabisa huwezi kuenda, yani unaenda kufanya upinzani na kakako,
Hauwezi, yani kwa anashindana naye kipi kwanza?
unashindana naye kipi? Yani namzidi nini?
Kwa hiyo bwana, kwa mantiki yako mimi niseme tu bwana, na nimwambie ndugu mtazamaji wa Twari Online TV, Musawara ama Kiwalani ipo salama kupitia Musawara Madrasa. Kiwalani ipo salama kupitia Musawara Madrasa. Hivi Musawara katika huu ufanisi wake wa utendaji kazi katika hii tasnia ya dufu ameshiriki majamvi mangapi labda kwa kumbukumbu zako?
Kwa miaka karibuni hapa Musawara imekuwa na fomu kubwa sana, na majamvi yaliokuja kwa haraka haraka ya karibuni hapa, kwa mwaka huu tumekaa majamvi matatu.
Matatu.
Ni mwaka 2024, mwaka jana majamvi matatu.
La kwanza ilikuwa ipi mpaka la tatu?
Majamvi manne. La kwanza lilikuwa mwanzoni kidogo, tulikaa na Itswam pale Vingunguti. Jamvi la pili tukakaa na Ghazal hapa Temeke.
La tatu
Jamvi la tatu tulikaa na
Zanzibar,
Safina Najai pale Sharifa pale.
Sharifatur Rahman. La nne,
La nne tukamaliza na Isla Kawe.
hebu tuanze la Musawara dhidi ya Khazali lilikuwaje?
Musawara na Ghazali lilikuwa jamvi kubwa sana ambalo watu wengi walikuwa wanatamani kulishuhudia.
Hatimaye wakalishuhudia.
Kwa nini watu walikuwa na shauku kutaka kulishuhudia? Kwa sababu kwanza lilikuwa linaenda kutengeneza, lilikuwa lina historia yake. Unamjua Mwalimu Ngozi na Mwalimu Hamza ni watu ambao wamefahamiana siku nyingi sana toka huko Mtoni, kipindi ambacho Mwalimu Hamza yuko Nuri pale kwa Sheikh Saidi Balawa pale Mtoni, lakini pia Mwalimu Ngozi yupo Mukarrama. Kwa hiyo kihistoria kabisa wakati huo wa mziki baridi, kutoka Nuri mziki, kutoka Nuri dufu ndogo mpaka mziki baridi, tayari walikuwa na huo ukaribu au kulikuwa na huo ushindani wa kushindana kipindi hicho. Kwa hiyo hadi walipokuja kukutana Musawara na Ghazali, tayari ile kitu watu wanaijua kwamba Hamza na Ngozi wana upinzani. Kwa hiyo hadi tunaenda kukutana kwenye lile jamvi, lilikuwa tayari wale watu ambao wanafahamu hicho kitu walikuwa wanaenda kushuhudia leo nini kinaenda kufanyika. Kwa upande fulani lilikuwa na pressure kwa sababu Ghazal ana watu wake ambao wanamwamini na Musawara kuna watu ambao wanaiamini kwamba ina uwezo kukaa jamvi na mtu yote na ikafanya vizuri. Kwa hiyo jamvi lilikuwa kubwa, watu walikuwa wengi, lakini cha kushukuru Mungu lile jamvi maandalizi yetu yalikuwa bora sana kiasi kwamba jamvi lilienda kwa upande wetu.
Tusiende direct moja kwa moja kwa sababu naamini hata mfuatiliaji wa Twari Online TV sasa anatamani kusikia bwana Despark atasema nini, jamvi liliishaje, matokeo yalikuwa vipi. Usifunguke sana, tuachane nalo. Twende kwenye jamvi la Musawara Madrasa dhidi ya Israel, ndio lilikuwa la mwisho.
Israeli ilikuwa la mwisho, la pili yake hapo lilikuwa na wale Safina.
Safina. Hivi lile pia lilikuwaje?
Lile lilikuwa maagano, na lilikuwa watu baada ya kutoka kukaa jamvi na Ghazal, watu wengi sana walikuwa wanatamani tukae na Safina kwa sababu Safina kwa sasa hivi Zanzibar ni wa moto, na sisi Musawara tumekuja tuna moto wetu. Kwa hiyo watu wakanasema hizi timu inabidi zikutane. Kwa hiyo viongozi wa Sharifu walitutafuta na wakasema, bwana Musawara, watu wamewapendekeza mkae na ndugu zetu Safina.
Safina.
Kwa hiyo muje kweli, tunataka tuone sababu ya watu kuwatakeni nyie kukaa na Safina.
Na nyinyi mkaenda kweli?
Na sisi tukaenda kweli. Kwa hiyo jamvi lilifanyika katika hali fulani hivi, ushindano ulikuwepo, lakini mimi binafsi sikuona kivile.
Kwa vipi yani, nieleweshe.
Unajua muda mwingine watu wanaweza akawa na Wanatengeneza matarajio makubwa katika majamvi. Mfano unaweza ukasikia jamvi fulani na jamvi fulani ukalitamani, afu ukaenda kuliangalia ukakuta tofauti.
Yaani miemko na utendaji tofauti.
Unaweza kuwa tofauti, lakini siku zile morali zilikuwa ziko chini kwa wote. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nasema leo tunakutana hapa, leo kazi ipo. Na wale kule walikuwa wamekuja wakaandaa kasida zao binafsi za kuja kupambana na Musawara, lakini kwa namna moja ama nyingine lile jamvi lilifanyika, lakini lilikuwa morali zote zilikuwa chini kwa watu wote.
Hilo jamvi la Musawara dhidi ya Safina Tunazani.
Zidi ya Safina.
Haya, sasa twende kwenye jamvi hili la mwisho ili kwamba Musawara dhidi ya Isra Madrasa.
I say ili jamvi bwana.
Bwana, bora Friday Spark au imekuwa alielezee kishe.
Hilo linaelezeka shehe wangu. Hilo jamvi bwana, kumbukumbu yangu ni moja jamvi ambalo tulikuwa tunakutana, lakini ni watu ambao tunafahamiana sana Islam. Mimi binafsi nafahamiana na Islam, na Islam naifahamu Musawara. Lakini ni jamvi ambalo kulikuwa na pressure sana kwa Islam.
Sasa upande wenu
Hapana. Pressure ilikuja kwa sababu pressure sinaonekana. Yaani mtu mwenye pressure unamjua.
ndio unamuona kabisa
Na pressure tulianza kuigundua pindi ambapo tulianza kumuona afisa habari Islam akisema kabisa kwamba alikuwa ameposti kupitia mtandao wa Facebook, anasema tunataka tuone, yani hao wamesema wamempinda Azali, tunataka tuone walipompinda Azali, tunataka tuone sasa tutakuwa tumekutana pindaje, unajua.
wa Isra Madrasa wamempindaje pindaje, tuone nguvu zao zipoje.
Kwa hiyo ina maana pale kiuhalisia, kiufundi unaelewa kabisa hawa ndani yao wana mawazo juu ya jamvi la lililopita.
Hivi ilikuwaje mpaka Azali kapotea?
Azali kapotea.
Hivi ndio tukaona sitaweza,
Kwa hiyo kwa namna fulani tukagundua kumbe hawa jamaa na pressure na sisi. Kwa hiyo sisi tukawa tumeongezeka ile confidence ya hali ya juu sana.
na mkaenda mkabutua she.
Yaani vibaya mno.
Bwana, ndugu mtazamaji wa Twari Online TV bwana, kama unavyoona hivyo kipindi chetu kinaendelea na alhamdulillah kipindi kipo salama, kinaendelea vizuri zaidi. Hapa nimejaribu kutaka kujua matokeo ama yale majambo ambayo hawa ndugu zetu wakombozi wa ng'ambo waliyapitia na matokeo yake yalikuwaje, na kama walivyosikia kutoka kwa mtaalamu Dispaki ama msemaji wa madarisu ya Musawara almaarufu wakombozi wa ng'ambo. Hivi Dispaki, ukiachana ni kuwa tu mwana madaris wa Musawara Madrasa na msemaji, hivi binafsi wewe ni una ushabiki na darasa wote nje ya Musawara?
Zipo.
Wewe ni shabiki wa darasa gani labda?
Kwa Dar es Salaam au kwa jumla?
Tuanze na nyumbani kwanza, kwani hapa ndani ya Kiwalani kuna darasa washabikia nje ya Musawara?
Kwa hapa Kiwalani zipo.
Ni shabiki. Sasa mbona she kama unatamka alafu una delay inakuwaje kwaje?
Unajua Kiwalani kidogo kwenye dufu kama wamelala hivi.
Yaani upo nyuma. Basi tuachane na Kiwalani. Niambie tu bwana, mimi shabiki wa mtu fulani. Tuanze na huku da kwanza, tusivuke maji.
Kwa huku da mimi nilikuwa ni mpenzi wa Isla kweli.
Ulikuwa ni mpenzi wa Isra. Sasa she mpenzi wa Isra, ni shabiki wa Isra, lakini matokeo kwa unajua siku ambayo imekuwa jamvi Isra na Musawara, timu zako zote mbili zipo uwanjani she. Kwa hiyo umekuja kukubali timu yako ile ya ushabiki imekubali kupigwa na mwenyewe timu yako ya nyumbani ndio imeshinda, au labda kuna mapenzi ndani yake?
Amna, yani mimi automatically nilikuwa naipenda twini ya Isla. Sio ile, kuna twini moja alikuwa anaitumia Isla kipindi fulani cha wanasoma zile kasida zao za Jicho, Tubu Leo, Zawadi. Ile twini ilinifanyisha nianze kuipenda pale Isla.
Sahihi.
Naikubali. Ila si unajua tena katika masuala ya ufundi watu wanaongeza sasa viungo vinakuwa vingi kwenye mjuzi.
Hivi she, katika hii kuipenda hii Isra, ushawahi kushuhudia labda Isra amekaa jamvi na mtu binafsi tofauti na Musawara,
Nishashuhudia.
na matokeo yalikuwa ajabu? Unaweza kutuambia jamvi lilikuwa jamvi gani?
Kwa matokeo ambayo nilikuwa nimeyaona, kuna jambo nilishuhudia Isla likaa na Hazal Tandale.
Wapi hiyo? Na likawaje kawaje?
Ile jambo lilikuwa jambo kubwa sana, lakini kasida tatu tatu.
Kasuda tatu. Maana kwa mazoea jamvi sijazoea kasuda zetu za kuga ni mbili mbili tu basi, lakini imeenda mpaka tatu she.
Nilishuhudia Swifa pale Mtoni kasida tatu. Lakini jambo alokaa pale na Hazali pale Tandale pale Hazali alifanya vizuri.
Alifanya vizuri.
Na hata jambo walokaa hapa wapi?
Na Swifa hapa Mtoni pia siku zile Swifa nao walifanya vizuri.
Kwa shehe binafsi wewe ni shabiki wa Isra, sio Azali, sio Swifa, ni shabiki wa Isra.
Mimi nilikuwa naikubali Isra.
Sasa hivi
Sasa hivi sikubali sana Isra.
unaikubali nini sasa hivi?
Kuikubali vipi yani kuikubali?
Kiushabiki kama nilivyokuuliza mwanzo kwamba mwanzo ulikuwa shabiki wa Isra kutokana na ile njia wale ambao walikuwa wanapiga. Sasa hivi kidogo inaonekana njia ameiacha na yeye umeona mapenzi ya njia sasa hivi haupo nayo, si ndio? Sasa je, sasa hivi ni darasa gani ambalo ukiachana hapa nyumbani Musawwara ambao unalishabikia tukiangalia bwana hawa ndugu zetu wapo vizuri, yani ule ushabiki tu kama sema ba, yani unashabikia ama unalipenda jinsi ilivyo, ni darasa gani?
Kwa sasa hivi bwana, mimi nalikubali sana madrasa moja inaitwa Mafunzo.
Mafunzo Rahmani.
Rahmani nawapenda sana, Fathu nawakubali sana. Yaani napenda kuzisikiliza hizo darasa kwa sababu
Hawa Fatu wanatokea
wanatokea Temeke.
katika pita pita za mitandaoni huko nimeona kama sijui anaitwa Fatu, anaitwa Fatu nani? Fatu Latwafi sijui kitu kama hicho, wanajamvi hivi karibuni.
Fathu wana jamvi.
Nafikiri ni tarehe 10 na ngapi, 14 sijui.
Ya, sawa sawa, nimekumbuka, nilienda mbali kidogo. Fathu ndio wana jamvi na nani hawa? Thakafa.
Sakafa. Vipi utakuwepo shehe siku ya jamvi? Maana timu yako.
Nitakuwepo kwa sababu ni timu yangu ile Fathu. Yaani nawakubali wale jamaa wako vizuri. Unajua kuna wale Sharifa, unajua dufu kidogo linabadilika.
Kwani Fatu anatokea wapi?
Fathu anatokea hapo Temeke.
Temeke.
Kutokea hapa tulipo, na unajua hapa ni Kiwalani.
Na hapa ni Kiwalani.
Kiwalani na Temeke zimetofautishwa na reli tu.
Sahihi.
Lakini kwa kutokea hapa tulipo kwenda Temeke hapo alipo Fathu tunaweza tukatembea.
Ni hatua kadhaa tu.
Ni hatua kadhaa tunafika.
Sasa shehe, vita inayokuja mbele yetu hapa Fatwa na nani ya Sakafa eh? Wewe unaiona ni vita nyepesi shehe kwa Fatwa?
Fathu hapo anachukua kabisa hapo.
Shehe Sakafa bovu kiasi hiko kuja kulizungumza tu ghafla. Sakafa sikutaka kufanya shughuli nahisi ni mwezi uliopita, sijui kutoka kufanya jambo lake nani Sakafa.
Thakafa alikuwa mzuri kipindi ambacho yupo na Joti, Abdu Joti, Abdu Jeuli.
Kwa sasa hivi Sakafa kadondoka.
Thakafa sasa hivi hapana. Kwa Fathu hapo, Fathu anachukua mapema sana.
Sasa kuona unaniambia mimi hata kama nikihitaji kubeti basi niweke tiki yangu kwa Fatwa.
Mpe tu.
Shehe usinipoze.
Mapema sana kwa sababu Fathu hujue kwanza sasa hivi yuko vizuri na anazungumzika. Kila mtu adufu ambaye anafuatilia na anamsikia Fathu na akienda kumshuhudia anamuona, kwa sababu wamekamilika kiutendaji. Utendaji unakamilika katika sekta zote. Wana mwimbaji mzuri Salmini. Uwezi katika generation ya vizazi ambavyo vinakuwa sasa hivi vya uimbaji katika vijana wanaokuwa, achana na kina Mwalimu Kongwa, Mwalimu Hamza Ngozi, achana na katika hili generation inayokuwa sasa hivi wakina Salmini, unamuona kabisa Salmini ana nafasi yake kubwa ni hata ya kukaa mbele pale namba 1.
Wakongwe hao. Bwana Dispaki, katika darasa ambazo umeniambia unazishabikia ukataja na ile mafunzo au Rahmani kutokea pale ile si ndani ya Mbagala ile.
Ndani ya Mbagala.
Sasa ndani ya Mbagala kuna darasa nyingi sana. Imekoja wewe Rahmani aliyakuwa pale karibu na Rahmani kuna Tanbii, kuna wale Tanzilu, si naamini hata Takrima kule kule, kuna hawa Khairati Mbagala, kuna El Ghulam sijui Matembo. Imekuwaje umebezi moja kwa moja kwa nani Rahmani wakati kule wapo wengi sana na Twali wanaifanyia haki zaidi? Kwa nini imekuwa Rahmani na isiwe wengine?
Unajua umewazungumzia Tanbii. Tanbii ni darasa ambalo na Musawara ni ndugu kabisa.
Ndogo kabisa.
Ndugu kabisa.
Bwana, wewe ni kwa silifahamu. Naamini hata mpenzi na mfuatiliaji wa Twali ile jambo alikuwa alijui. Wengi walikuwa walijui kwamba Tanbii na Musawara ni ndugu. Bwana, sawa, tuendelee na mada.
Tanbii na Musawara ni ndugu, kwa undugu ambao muunganishwa na Marehemu Nakshi Bandi na Mwalimu Hamza. Kwa hiyo tumekuwa family. Yaani Musawara akiwa na shughuli yoyote akimwita Tanbii utamuona, Tanbii akiwa na shughuli yoyote Musawara utamuona. Kwa hiyo katika lile swali uliloniuliza mwanzo, Tanbii mimi hata nikimsema hapa kila mtu ambaye anajua atajua huyu ndugu zake.
Ndugu zake.
Nikawa nimechagua upande mwingine ambaye sasa mtu anaweza akashangaa, kawataja mafunzo. Umeona eh?
Kwa hiyo ukiniambia Tanbii na mafunzo, yupi ambaye yupo vizuri zaidi? Maana wote wapo vizuri, ila aliyekuwa zaidi ya mwenzie ni nani?
Kwa Tanbii na Mafunzo, Tanbii yuko vizuri.
Ndivyo vizuri. Bwana, sawa.
Lakini
Hivi tuiangalie Mbagala yetu kwanza, ile Mbagala jinsi ilivyo vile bwana. Nitafutie tu ule mmoja ambaye anaambia bwana huwa anaiwakilisha Mbagala akiwa popote pale, yani hakuna kumshinda ndani ya Mbagala, ni nani?
Tanbii.
Tanbii peke yake. Bwana, ni Tanbii Mafunzo, lakini kaja vile vile Tanbii. Kwa nini imekuwa hivyo?
Tanbii ni darasa kubwa sana Mbagala.
Kubwa au kongwe tu?
Kila kitu.
Kila kitu.
Yaani ni kongwe na ni kubwa kwa sasa hivi, kwa sababu hata ukija kuangalia katika rekodi, darasa ambalo linatoka sana nje, yani linatoka Mbagala kwenda viwanja vingine, utalisema ni Tanbii.
Kwa sababu inasemekana ile harakati ya kutoka kwenda viwanja vingine hasa hata viwanja vikubwa au vya mbali inakuwaga niseme ile connection ya mtu na mtu, huenda tu ikawa Tanbii na connection, ndio maana kuta wengine hawatoki kutokana na hivyo, au ni ufanisi wa kufanya vizuri.
Hapana, sio kweli, kwa sababu Tanbii imejipambanua siku nyingi. Yaani unapozungumzia Mbagala tokea miaka 90 na ngapi huko nyuma, ukitaja darasa za Mbagala huwezi ukaacha kuitaja Tanbii, kwa sababu Tanbii au Rahmani tunawazungumza wengi wamepita Tanbii, yani wamepata ufahamu wote kupitia Tanbii.
Hivi shehe, ushawahi kuwashuhudia majamvi ya Mbagala labda au sijui Tanbii Rahmani, ushawahi kushuhudia majambo yao?
Nimeshashuhudia.
Hem, nipe labda loko yale majambo ambayo umeyashuhudia tupate kuyachanganua changanua tujue yalikuwaje.
Kwanza kabisa Mbagala mimi nawapenda sana napapenda sana wanadufu lao. Ujue Mbagala anashindana wao kwa wao. Sisi tunakubaliana hapo kwanza.
Yaani kama Mbagala wana dufu lao la peke yao, hata kushare na mtu yani ile.
Yao. Hawataki kushia na mtu. Alafu wao walivyo sasa. Yaani wewe unaweza ukaenda, mimi nilishuhudia jamvi la mwisho hapa. Lilikuwa ni kati ya Shamsul Munir
Naam.
na El Mafunzo.
Ni Mafunzo.
Lilifanyika Kiburugwaini kule.
Hivi Shamsul Munir wale sinahisi hata miaka miwili hawana katika hii tasnia ya dufu hii.
Shamsul Munir sio darasa la siku nyingi. Sio darasa.
Ilikuwaje kwa jamvi lao?
Lile jamvi nilikuta vitu ambavyo nilishangaa, vilini surprise pale. Nikasema kweli Mbagala na dufu lao la peke yao. Kitu pekee nilichokutana nacho pale siku zile ambacho nilikipenda, nilikuta watu wanawekeana hela.
Wanabeti kabisa yale. Bwana.
Yaani hicho kitu kilinishangaza mimi. Yaani kwamba kuna watu kuna kundi lilikuwepo la watu waliweka hela kwamba bwana huyu, maana alianza kusoma kasida pale alikuwa ni Shamsul Munir.
Naam.
Kwa kuna watu walisema alichokipiga Shamsul Munir, yaani wakati wale Rahman anashindia, jamaa wakawa wanaweka hela, anasema huyu Rahmani hawezi kuipiku ile aswa, mimi naweka hela. Sasa kitu ambacho kilichonishangaza, yule mtu ambaye aliweka hela afu kasema mimi naweka hela afu naenda kuitetea, kwa maana kaeka hela afu kaenda kushambulia. Kwa sasa nikajiuliza swali moja, huyu ataliwa kweli hela yake ikiwa yeye mwenyewe katoka pale kaenda kuitetea, ina maana akirudi utamwambia nini?
Kwani je, wala shehe, ili dufu kuna utaratibu wa jamvi, kwani kuna kama niseme labda refa ambaye baada ya jamvi kuisha anakuwa anatoa matokeo bwana direct, bwana mtu fulani kapotea, au linakuwaje utaratibu wake?
Naamini angekuwepo refa, kama angekuwepo basi hizi dufu zingefungiwa.
Kwa nini shehe?
Kwa sababu kwa namna ambavyo ilivyo, ndio maana dufu limebakia tu kuwa burudani. Piga zako nipige zangu. Mashabiki wapenzi ambao wamekuja kutazama ile twali wataona tu kabisa katika kasida 4 zilizosomwa hapa, huyu mbili, huyu mbili, katika 4 hii moja imekaa kuliko zote.
Kwa bwana, nyinyi mnachokifanya mnafanya kile ambacho mmekiandaa, matokeo mnaachia wapenzi na walioangalia.
Nawaachia wale wapenzi. Lakini kama ingekuwepo kuna muamuzi, hata MC ndo aseme amue hiyo shughuli, she siku nyingi ungesikia BAKWATA tena kama kwa Mbagala. Samahani sana.
Kwa damu na maji, jasho wote pamoja.
Kwa sababu mimi nikwambie, mimi nakwambia mimi ndo maana leo nikisikia jamvi liko Manzese, jamvi nikisikia liko Tandale, na jamvi nikisikia liko Mbagala, Mbagala kwa Mbagala, mimi naenda. Kwa sababu mimi nikwambie kuna jamvi moja hadi leo lipo kichwani. Siamini lile jamvi lingefanyika lingekuwaje.
Ipi hilo?
Ili jamvi lilikuwa linawakutanisha, lilikuwa mwaka 2015, ilikuwa inawakutanisha kati ya Zimamu wale Magenge 20 na darasa moja linaitwa Salaf Swalehe.
Naam.
Swalafu Swalehe hii ni foma inaisia. Hivi Zimamu bado wapo mpaka leo? Na Swalafu pia wapo?
Zimamu bado hapo. Swalafu Swalehe ndo sijajua kama bado hapo, lakini Zimamu bado hapo.
Kwa nini uko unaitamani ile jamvi na ukaona hisi itakuwa kali sana?
Lilikuwa kubwa sana nje ya uwanja. Yaani kwa sababu mimi nilikuwa nalifuatilia lile jamvi Facebook. Facebook comment 1000 na Zimamu. Yaani unajua mimi nipo mbali, lakini nilikuwa nasema hii siku sina dharura, lazima niende ile jamvi nikalishuhudia. Yaani jamvi lilikuwa na pressure kubwa, maneno mengi. Lakini cha ajabu kilichokuja kutokea, jamvi alikufanyika.
Kwa matambo alikuwa mengi, afu matokeo yake tafarani.
Zimamu kafika, kitu halikufanyika jamvi, yani liliniuma sana.
Jamvi letu la Rahmani El Mafunzo na ndugu zetu Safina nani ya Shamsu Munir liliishaje? Maana kwanza wewe si ulienda kama shabiki au ulienda ukiwa na timu yako?
Nilienda kama shabiki kwanza, timu yangu ya Mafunzo niliwapigia simu nikawaambia nakuja, na nilipokuja
Yaani kwamba ulikuwa unaenda kama shabiki lakini unaishabikia El Mafunzo.
naishabikia El Mafunzo.
Hebu tupe matokeo yalikuwaje?
Wale Shamsul Munir wale hapana, wale bado.
Bado.
Kwa hiyo tulikuwa kwa Mafunzo bado.
Bado tu kwa mafunzo, hata kwenye tasnia yetu ya dufu yenyewe pia bado.
Hata kwenye tasnia bado, yani inabidi waje sana kwa sababu kwa level za El Mafunzo, level zake unaweza kuna darasa unaweza ukazikompare.
Hivi karibuni hapa nahisi mwishoni mwa mwaka uliopita ilitokea nilipata taarifa kwamba hawa ndugu zetu wa Shamsu Munir wana jamvi kwenye hadhara ya Najai. Walikuwa na waaga wale wageni wa Najai kutoka Zanzibar. Vipi ulishuhudia lile jambo?
Ndio ile siku sasa sikushuhudia kwa sababu jana yake ndo alikuwa anakaa na Ar-Rahmani
Jana yake alikaa na Almafunzo.
Al-Mafunzo.
Alafu Jumapili yake kaja kukaa
Jumapili kaa na wale watoto wa Farahani pale
na Farhani mwenyewe alikuwepo ile siku ile.
kuwepo. Sasa mimi pale nisingeenda kuangalia tena Shamsul Munir.
Ushawachoka tayari.
Nishawaona hapo nilipowaona.
Yaani hajakuvutia kuwaona tena.
Kwamba nikasema ni nichome kabisa nauli yangu kule.
Hivi lile la Shamsu Munir na El Khulamu lilikuwa limekalika Twangoma, nafikiri nilisikia pia Twangoma.
Hapana. Shamsul Munir na Ghulam walikaa jamvi.
Walikaa jamvi.
Ndio sawa. Walikaa jamvi sawa, lakini lile jamvi nilipenda liliisha fair.
Mbona nasikia kuna watoto walitumika ndani yake, maana watu walikuwa wanadai bashrafu kwa baada ya kasida zile.
Lile jamvi unajua niliona kupitia clip, unajua kuna clip moja ilivuja, alituma mazuri nakumbuka wa Ghulam wakiimba answa ya nani ya Shamsul Munir.
Wao wenyewe Khulamu ndo anaimba sasa.
Wanaimba answa ya Shamsul Munir, nikasema hili jamvi limeisha vizuri.
Sasa ikiwa wewe mshabiki yako unakuja pia unaimba ile aswa mwenzio, inakuwaje kwaje? Sio kama umekubali bwana huyu yupo juu zaidi yangu, au ni mapenzi?
Ina tafsiri hizo, una tafsiri ya kukubali, lakini pia kuna tafsiri ya kuipenda, kwa sababu kuimba answa ya mtu muda mwingine kwenye jamvi sio kwamba umekubali kwamba kafanya vizuri, ila pengine ile kaswida au ile answa wewe una mapenzi nayo. Kwa mfano leo hii inaweza ikawa tukakaa jamvi ya Al-Khulaswa darasa lako na Musawara, si ndio?
Naam.
Lakini wewe ukaona juu, tulipokaa jamvi katika ile shughuli pengine wewe ulifanya vizuri kuliko mimi.
Wakombozi wa ng'ambo.
Lakini wewe katika kasida zangu kuna kasida ambazo pia unazipenda na siku hiyo imesomwa.
Lakini siku ya vita shehe kuonesha dhahiri shari kwamba mimi na mapenzi na ile kitu wakati mpo vitani, mimi naona bado hajakaa sawa.
Sasa hapo ndo inategemea na mindset za watu. Unajua katika dufu kila mtu wana huruka zake na namna ambapo mtu jamvi analipokea. Kwa sababu sio kila jamvi linaweza likawa lina upinzani.
Bwana ndugu yangu Mwana Dispaki, hivi karibuni Musola ana jambo lolote labda la kualikwa au lake mwenyewe binafsi yake?
Na majambo mengi mwezi huu wa pili na shughuli nyingi sana za ziara mwezi wa pili. Najua watu wengi sana wanaandaa shughuli za kukaribisha mwaka, mwezi na
Mimi naamini kitu kimoja.
Wengi wataona hii press ya leo sisi Twari na zidi ya Musawara, lakini wengi hawabaini Musawara wapoje. Nilikuwa naomba baba ufanye kitu kimoja, akitokea kuna jambo hivi karibuni uweze kutupa taarifa sisi na Twari uje kuchukua lile jambo na tuweze kuwaonesha bwana wale Musawara wakina Dispaki au ile Musawara Dispaki wakombozi wa ng'ambo ni hawa hapa, na wao pia watatoa komenti zao kweli ama bwana wakombozi wa ng'ambo, maana kuna baadhi ya sehemu tumepita watu wamekuwa ni maneno mengi aliyakuwa kuja kuangalia utendaji kazi hafifu. Basi nikuombe tu bwana, ikiwa kuna jambo la aina yoyote tushirikiane au tushirikishane tuweze kubaini tunalimaliza vipi ile jambo na kuwapa burudani wana Twari Online TV, isiwe tu ni maneno matupu, burudani yako hawaioni.
Na mimi niwaambie mashabiki na wapenzi wa Twari wajaribu kusikia madrasa au kusikia majina na kufuatilia. Yaani wasiishie tu kuzungumza, kwa sababu sasa hivi tunamshukuru Mungu na tunaombea sana dua ndugu zetu nyinyi wa online TV, mzidi kuwa wengi, mzidi kufanya hivi vitu ambavyo vinafanyika, na nyinyi sasa hivi mmekuwa ni kumbukumbu, ni maktaba zetu ambazo kaswida zamani tulikuwa tunapata tabu sehemu ya kuzihifadhi, lakini sasa hivi matukio yamekuwa mengi tunapata kupitia nyinyi.
Naam. Sahihi.
Kwa hiyo napenda sana kuambia mashabiki kwa nafasi zao wanaposikia darasa fulani. Sasa hivi media ambazo zinashughulika na dufu ndo kama vinavyosema alhamdulillah zinaongezeka. Kuna Faraja Yangu na hizo zingine, wajaribu kupitia huko kuandika bwana, hata YouTube bwana Musawara, zitakuja pale, yanakuja majamvi, sio ziara, zinakuja jamvi ambazo zinazungumzwa kusemekana labda Musawara kafanya vizuri, zinakuja pale jamvi. Kwa hiyo zinapokuja zile jamvi wanatakiwa wazitazame pale ili waone kweli Musawara anayezungumzwa ndo huyu. Lakini kitu kingine ambacho tunachokipenda huwa tuna approve watu kwa maneno yetu, na ndio maana huwezi kukuta mtu ambaye kaishuhudia Musawara katika kazi zake afu akaja akadoubt kwamba hilo jina mustahili kuitwa, kwa sababu tushafanya hivyo na watu wameona na tunaendelea kufanya, kwa sababu hiyo nafasi ipo, na ndio maana unaona tunazidi kufanyaje, kusogea. Kwa bahati mbaya Mbagala tunafika maeneo machache sana, machache sana. Kwa hiyo kuna maeneo mengine huko wanazidi tu kusikia jina,
Hawajawajua bado.
hawajawajua kwa sababu hatuwafikii.
Bwana ndugu Dispaki, mimi niseme tu bwana, kutokana na huu muda wetu unavyozidi kutuacha, tuweze kuhitimisha kipindi hiki, kwa maana nimeona kidogo muda tupa mkono, ila kwa kumalizia kipindi hiki, labda una lipi la kuambia wapenzi na watazamaji wa Twari Online TV na pia wale mashabiki wa Musawara Madrasa?
Nachopenda kuambia ni kwamba mashabiki na wapenzi wa Twari wanaofuatilia dufu kwa ujumla, 2024 ilikuwa yetu.
2024 ilikuwa yenu kwa Kiwalani tu au
Ilikuwa yetu kote, kwa sababu tulianza naye, unajua tulitoka naye 2023. Tushakalisha kina Kipwida, kina nani huko, kina Zainu, lakini sasa 2024 ikawa ya kwetu zaidi. Kwa hiyo sasa 2000 hii sasa hivi tuko na 2025. 2025 mwaka ndo kwanza mbichi. Kwa hiyo wakae wasubiri majambo nani tarehe, yani mwaka huu tunakuja kivingine, kwa sababu tushaona tulipopatia wapi, kwa hiyo tunaenda kupaongezea wapi.
ahadi ni deni shehe?
Na nitawakaribisha mashehe kwenye ratiba zangu hapa za karibuni.
Hivi shehe, kuna ile mada fulani unakuta mtu unamfuata darasani kwake, ama si watu waamini tunamfuata mtu direct kuhusu binafsi yake yeye mwenyewe kule kuzungumza masuala yake ambayo tumemfuata nayo, lakini unakuta mwingine sasa inakuta anavuka mipaka, anazungumzia watu ambao si katika himaya yake, kwa maana yeye mwenyewe anaweza kaona kama yupo sahihi tu kuzungumzia taasisi nyingine, kwa sababu zote si taasisi za Almadrasa au mahususi kwa masuala ya madufu haya au katika dini yetu, ila wengi wanasema lile jambo alipo sawa, kwa maana katika vipindi ambavyo tumevifanya huko nyuma, kuna kipindi tulifanya tukakutana na mwamba mmoja hivi, ikawa sasa kaacha kulizungumzia darasa lake binafsi, akawa anazungumzia madarasa ya watu mengine, na ikawa katika mazungumzo yake ikawa hakuna uzuri sana, lakini ubaya pia ukuwa sana, lakini kwa kavuka mipaka hajajizungumzia mwenyewe, kaenda binafsi kwenye madarasa mengine. Hivi ile swala lipoje ikiwa kwamba wewe si mtu wa darasa husika afu unalizungumzia?
Hiyo sio vizuri na sio adabu nzuri, kwa sababu hizi taasisi zinatengenezwa na viongozi na zinasimama hapa kidini, na kama zipo hapa kidini na sisi tupo hapa kwa mujibu wa dini, Tunapaswa kuziheshimu hata kama hatuhusiki nazo.
Na ikitokea mtu amelifanya hili jambo hivi, inakuwa wewe unampa labda feedback gani au unampa mwongozo gani kutokana na hili jambo? Huenda yeye mwenyewe anafanya kwa maelezo yake, ameona lipo sahihi tu.
Sasa hiyo inakuja kutokana na dufu. Yaani dufu ukiliweka mbele unaweza kuizungumzia vyovyote taasisi ya mtu bila kujali misingi, bila kujali heshima, bila kujali nini unatakiwa uzungumze kwa muda huo. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Unaweza ukaizungumzia darasa au taasisi yoyote negative katika kipindi labda cha burudani. Unaweza kusema bwana wa jamaa wameshuka kwa sasa hivi kidufu, hawako vizuri.
Kwa wenyewe si mama, si, yani si uzuri kwao kuwatamkia hiyo.
Yani kitasnia inaeleweka. Yani kitasnia mimi nikisema leo hii mfano Hulaso kwa sasa hivi hawako vizuri bwana, wabovu tu.
Ubaya wake Hulaso wenyewe inawafikia.
Inawafikia. Ukisema hivyo mtu anakuelewa. Lakini sasa ukija kuzungumzia moja kwa moja kwenye engo ya uongozi ukasema bwana
Unafumua kila kitu
unajua chukua darasa hii, chukua darasa hii, chukua darasa hii, zichanganye zote hizi. Haziwezi kuzifikia nani, kwa sababu ili darasa liko hivi na hivi, na maana unavua kila.
Ikiwa pia umelizungumzia kwenye uzuri kwamba ukimchukua Ulaso, ukimchukua sijui Muswawala nani kuweka kwenye hili bwana, wanakuwa wanafanya jambo zuri zaidi. Je, pia itakuwa ipo sawa?
Inaweza ikawa iko sawa, lakini inategemea dhamira yako ni nini.
Yaani kwamba lengo la au ile ambayo inabadilisha muonekano au tafsiri kwamba ni dhamira. Ikiwa umezungumzia vizuri huenda ikawa sawa, lakini ikiwa tofauti ni vibaya.
Yani kama unaandaa jambo la kheri, ukimchukua Hulaso, ukimchukua Zimamu, ukimchukua Tanbii, ukimchukua Tarbia, ukiweka pamoja, shughuli itakuwa nzuri sana kwa kheri. Mtu yoyote hawezi kuona tofauti.
Bwana, shukrani, mimi nimepata majibu yale maswali ambayo yalikuwa yananitatiza. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Twari Online TV, bwana, kama unavyoona kipindi kinaendelea na hivi sasa tumefika tamati na tunahitimisha kipindi chetu cha Twari Online TV ndani ya kipindi cha Ahlul Dufufi. Bwana, hapa pembeni yangu nipo na bwana mkubwa almaarufu Dispake, ni msemaji wa Almadrasati Musawwara aliyepo ndani ya Kiwalani almaarufu Wakombozi wa Ng'ambo. Hivyo basi, ndugu mpenzi na mfuatiliaji wa Twari Online TV, nikusihi tu ikiwa bado hujajiunga sambamba moja kwa moja na sisi wana Twari Online TV, basi gusa neno subscribe ambalo limeambatana na alama ya kengele, utakuwa umejiunga sambamba kabisa na channel yetu ya Twari Online TV, na pia utakuwa unapata kuona kile ambacho tunakuletea sisi kwa lengo la kukufurahisha wewe pia na kukuelimisha, kwa maana zetu sio burudani tu, ni burudani na elimu ndani yake. Kwa sasa niseme tu hatuna cha ziada, ila tunakushukuru sana wewe ambaye umeweza kutufuatilia ndani ya kipindi cha Twari Online TV. Pia shukrani za dhati kwa wana Musawwara Madrasa kwa kutupokea vyema sisi watumishi wao, na pia wametupokea vizuri na tumeenjoy kuwa nao. Hivyo basi sisi hatuna cha kuwalipa nyinyi wapenzi watazamaji na wafuatiliaji, lakini pia hata Musawwara Madrasa hatuna cha kuwalipa. Hakika mlipaji wa haki na atakayelipia mbadala ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sasa mimi nafunga rasmi kipindi hiki kwa kusema tu wa adha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.